Hapo 10:27, kafungue hapo. Ni kipande kidogo ambacho kina topic ya nguvu ya mafuta. The biblical nguvu ya mafuta. Fundisha kidogo ili unapotaka kuingia kwenye hiyo ibada Mungu aguse maisha yako. Nguvu ya mafuta. Inawezekana unasikia huko nje watu wanazungumzia mafuta kwa namna wanavyofikiri, lakini katika mafuta iko nguvu. 10:27, mtumishi wa Mungu.
Tena itakuwa katika siku hiyo,
Tena itakuwa katika siku hiyo. Siku gani? Siku ya leo.
mzigo wake utaondoka begani mwako,
Mzigo wake utaondoka begani mwako,
na nira yake shingoni
na hiyo nira shingoni mwako, na hiyo nira itaharibiwa mafuta.
mwako, nayo nira itaharibiwa, kwa sababu
Sasa ukipasoma pale haisemi nira yako, si ndivyo?
Ndiyo mtumishi,
Inasema nira yake. Manake kuna kitu kiko kwenye maisha yako ambacho sio cha kwako, lakini ni cha mtu fulani,
na mzigo wake sio wa kwangu, ni wa kwake.
na mzigo wake kama sio mzigo wako wewe, ni wa kwake. Manake kama kuna kitu kinaendelea ambacho sio maisha yako, kina mwenye nacho. Sasa huyu mwenye nacho tunamwambia ulisahau kamzigo kako hapa, tunaomba tukurudishie.
Yes.
Pigia makofi Yesu. Punga mkono wako hewani tu hivi. Punga kabisa, mpungie Yesu. Rudia tena.
Katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako,
Katika siku hiyo mzigo wake utaondoka. Yaani ni mzigo wa mtu, lakini umekaa kwenye mabega yako. Ndio.
Na nira, narudia tena, itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako,
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake begani mwako, na hiyo nira yake shingoni mwako, na hiyo nira itaharibiwa kwa sababu kutiwa mafuta.
na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Hivi unafahamu hao watu waliokuwa wanapiga kelele hapa, hivi vilivyokuwa juu yao sio vya kwao, yaani ina mwenye navyo, lakini aliwatwisha. Atukuzwe Jehova kwenye mlima huu wa Kalvari. Hakuna mzigo wa mtu uliotwishwa bila sababu utakaoendelea kukaa kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna vitu tunatwishwa wana wa Mungu vibaya. Binti huyu mliyemwona anapiga kelele ana ufadhili wa nje, na watu wameshafanya mipango kila kitu, ni kugonga visa na kuruka, lakini kuna kona zinatokea. Manake kuna watu wamekaa mahali wanasema hawezi kufanikiwa. Yawezekana hiyo program wakati inaanza ilikuwa inalenga maisha yake ya kesho, hawezi kufanikiwa, lakini kuna mtu ameshikilia. Hii inaitwa ni nira ya mtu. Mama yule mlioona ni mjamzito, tunagusa nguvu ya Mungu inatachi mwili wako. Nikiwa hapa niliona mikono ya mtu ambaye uso wake hauonekani akiingiza mikono kwenye tumbo akitafuta kuchukua kile kitoto kichanga. Hii inaitwa ni nira. Hajashiriki hiyo mimba kukaa kwenye tumbo, hajashiriki hata maandalizi ya kwenda kujifungua, lakini anakerwa. Kwa nini mama huyu awe mjamzito? Kwa mama anakwenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nira inamkalia.
Wakati mawazo yake anategemea kwenda leba kuzaa mtoto, yuko mtu anaandaa mikono kutoa kile kitoto kichanga. Hizi ni nira. Sasa wakati tunaita nguvu ya Mungu mahali hapa, maana mlipoona anapiga kelele, ile mikono ilikuwa inakatwa katwa, inakatwa, inakatwa, inakatwa katwa, inakatwa katwa, inakatwa, inakatwa katwa, inakatwa,
na mwanamke akaingia leba akazaa mtoto. Sema amen. Natabiri mwanamke huyu